Hey maizangu, karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia. It's been a while. Leo tutengeneze carrot cake. Rahisi sana kuandaa, lakini ina harufu the best sana, ina ladha na best for snacks na kadhalika. So kwenye bakuli yako ya kwanza utaweka vikombe 2 vya unga na kisha ni measuring cups unatumia. So ukishaweka utaweka kikombe 1.5 cha sukari, inaweza ikawa sukari ya kawaida ama nyeupe ni sawa. Baking powder kijiko 1, baking soda kijiko cha chai, mdalasini kijiko cha chai. Tutatumia pia na nutmeg ama kungumanga. And feel free kuongeza viungo kadri utakavyopendelea. Unaweza pia ukaweka tangawizi ya unga pia ni sawa. Changanya uweke pembeni. Hizi ni dry ingredients. And then baada ya kuweka pembeni, tutaandaa wet ingredients. Kwenye bakuli tutaweka mayai 4, alafu tutaweka mafuta ya kupikia kikombe 1, alafu tutaweka flavor. Unaweza ukaweka vanilla, mimi nimeamua kuweka ya mixed fruits, na nitaweka kijiko 1 cha chakula, alafu nitachanganya kwa pamoja kama unavyoniona ninavyofanya hivi. Akisha umemix, ni kitendo kama cha dakika 1 ama 2 tu, basi wet ingredients zako zinakuwa tayari, na sasa tunaweza tukazi incorporate kwenye dry ingredients. Nikukumbushe tu mai wangu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mai Wako ili uendelee kuona recipes nyingine kila mara. So hapa nitachanganya kwenye zile wet ingredients zetu, na ukishaweka hivyo usitumie tena mchapio, unaweza ukatumia tu mwiko ama mimi ninavyofanya hivyo na spatula, na unachanganya tu taratibu, hakikisha tu umeincorporate kila kitu, hatutaki ku overmix keki yetu. Baada ya hapo utaendelea kwa kuweka carrots ambazo tumegrate. Nimetumia carrots nne kubwa, alafu nataka kuweka nuts kwenye keki yangu. Kwa hiyo nitasaga korosho pamoja na almond ambazo zimetolewa magamba, unaweza ukatumia za magamba ni sawa. Kwa hiyo nitatumia chopa yangu kama kuzicrush ziwe ndogo ndogo kidogo, kwa sababu sitaki ziwe zikiwa kubwa kubwa. Kama hauna chopa unaweza ukazivunja kwa kutumia mchapio ule wa chapati ukaweka kwenye mfuko ukatwanga twanga. Baada ya hapo fruits nyingine nitakazoongeza ni tutti fruits, lakini kama hauna unaweza ukaweka tu zabibu za zile zabibu kavu. Kama hauna pia unaweza ukaskip, haina shida kabisa, lakini mimi I just wanted my carrot cake to be stuffed in a nuts hivyo and a little bit of sweetness. Baada ya kuchanganya vizuri, chukua baking tin yako ambayo tayari ushaipaka mafuta. Yangu nimepaka mafuta na unga kwa mbali, and then nitaweka ule mchanganyiko wangu. Tini yangu ni kama ile ya loaf cake and I don't remember ni nchi ngapi, lakini feel free kutumia nchi yote utakayopendelea na jinsi unavyotaka keki yako ipande na iwe vizuri. Sad thing about this cake, umeme ulikata nilipoweka tu kwenye oven, ilikuwa kama nimeiweka kwa dakika kama 10 hivi au 15, umeme ukakata. Now the trick is kama utakuwa umeshaweka keki kwenye fridge, kwenye jiko sorry, alafu umeme ukakata, usifungue jiko lako, liache hivyo hivyo, wala usichungulie, iache kwenye oven hivyo hivyo mpaka umeme utakaporudi. So yangu ilianza kushuka, lakini umeme uliporudi ilipanda tena ikaumuka na ikapikika, na kama unavyoiona hapo. Ukitoa kwenye oven, ingiza kijiti ama kisu na utaona imetoka ikiwa safi, na tuliibeki kwa moto wa 175 kwa dakika 45. Na keki yetu hapa iko tayari. Just look at it ilivyo na nuts nyingi huko, inanukia. Hii unaweza ukaserve na chai ama evening tea ama watu wakala kama snacks and it's just the best. Ninatumaini utakuwa umejifunza, utafurahia, utatengeneza nyumbani na familia yako pia ifurahie. Mimi pamoja na familia yangu tulienjoy kama evening tea. And hii hapa ni tea yetu ambayo iko loaded na spices. Tumetumia mdalasini, sorry, mchaichai wa India wanasema Watanga, sijui Watanga I think, mchaichai wa Tanga tumeweka na mdalasini, lakini tulitumia na chamomile tea ambayo inasaidia sana ku calm nerves, kukufanya ujisikie vizuri. Kwa hiyo ni chai nzuri sana ya kunywa jioni, either you are going to bed ama jioni mtu ametoka kwenye kazi amechoka, so make sure you have it. Mpaka wakati mwingine, natumaini umefurahia na hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Mai Wako ili tuende sawa. Ninakupenda and bye.